Chalinze! Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye pia ni waziri wetu anayesimamia eneo la nishati, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mzazi wetu, rais wetu mstaafu awamu ya nne, Mheshimiwa sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Bagamoyo, yeye akiwa pamoja na wote katika kamati ya siasa ngazi ya wilaya na mkoa, waheshimiwa sana wajumbe wote wa mkutano mkuu, nikiwa natambua uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, kaka yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Bwana Hamudi Abu Jumaa, na wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama changu, nimepata tabu sana juu ya hotuba niiandikaje, kwa sababu ratiba yetu yenyewe ilikuwa inaeleza juu ya jinsi gani watakaotangulia kusema wataeleza baadhi ya vitu ambavyo tumevifanya. Mimi kwangu mchana wa leo nimebakiwa na kazi ndogo ya mambo mawili matatu manne ambayo nafikiri nitakavyoyafanya hapa yataweza kusimulia historia nzima ya maendeleo katika halmashauri yetu ya Chalinze. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, awali ya yote kwanza na mimi niungane na wote waliotangulia kukupa pongezi kubwa. Sisi tumepata nafasi ya kufanya kazi nawe kama wabunge wenzako, lakini kwa upande mwingine pia wewe ukiwa waziri katika nafasi mbalimbali, tunaweza kuwa mashuhuda leo hii mbele ya Watanzania kuwaeleza neno la kwamba rais hakukosea kukuchagua. Kwa kweli naweza kusema jambo moja kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni kiongozi wa mfano, lakini shukrani zetu za dhati ziende sana kwa aliyekuteua, maana nafasi hizi hujichagui mwenyewe, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuona kwamba yuko mtu ama kati ya uongozi wangu nilionao anayefaa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi nitumie nafasi hii pamoja na kukupongeza wewe, kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe kushika nafasi hiyo, kwa sababu ninaamini kabisa sisi viongozi hasa ambao ni wadogo zako kiumri, lakini pia ni wadogo zako kwa nafasi, tunaendelea kukuangalia wewe katika matumaini makubwa ya kuendelea kujifunza uongozi katika siku zijazo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tarehe 17 Machi mwaka 2021 nchi yetu iliingia katika majonzi makubwa sana ya kumpoteza Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Joseph Magufuli aliyefariki akiwa bado ni rais wetu katika nchi yetu. Siku chache baadaye tulimwapisha rais mpya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo ninaposimama hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni miaka takriban miwili na nusu tokea Mheshimiwa Rais alipokalia kiti cha kuwa rais na kiongozi wa maendeleo katika nchi yetu. Kwangu mimi ndani ya Chalinze hii ni mambo makubwa sana yamefanyika, na sababu hiyo ya mambo makubwa yaliyofanyika ndiyo kwa mara ya kwanza katika halmashauri yetu ya Chalinze mkutano mkubwa kama huu unafanyika. Mimi nimekuwa mbunge sasa mwaka wa 8, lakini hatukuwahi kufanya mkutano wa kusoma ilani. Lakini hili ni takwa la katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatuelekeza kwamba kila baada ya muda fulani wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakutane katika mkutano mkuu wa jimbo na kuelezana juu ya mafanikio yaliyopatikana Katika kipindi cha uongozi wao, na baada ya hapo wale walio viongozi katika ngazi za chini, hapa nakusudia kuzungumza katika ngazi ya kata, ngazi ya matawi, mabalozi ndani ya mashina yetu, waende kukutana na wananchi wetu, wawaeleze juu ya chama chao kimefikia ngazi gani ya utekelezaji. Na hapa ndio narudi katika yale maneno yaliyotolewa katika ushauri mzuri uliotolewa na mzee wetu kwa kwamba msingi wa chama hiki unajengwa ndani ya chama kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine unajengwa nje ya chama ndani ya umma. Na hii ndiyo kazi ambayo leo hii tunapotoka hapa, nataka niwakumbushe viongozi wenzangu kwamba mwakani na mwaka wa kesho kutwa tunayo kazi ya kuendelea kukipa heshima Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Chalinze, lakini pia ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Chama cha Mapinduzi kilitukabidhi ilani, mimi na madiwani wenzangu twende tukafanye kazi ya kuhakikisha kwamba ilani hiyo inatekelezeka kwa ufundi mkubwa. Ninaamini ndani ya miaka miwili hii utekelezaji mkubwa umefanyika ndani ya halmashauri yetu na unaonekana kwa wazi kabisa. Labda katika nukta hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, uniruhusu niongee baadhi ya mifano michache ya mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya halmashauri yetu. Nakumbuka na wenzangu nyinyi mnaweza kuwa mashuhuda, wakati nachaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2014 katika eneo la elimu, hasa hususan elimu ya msingi, tulikuwa na shule zisizopungua 105 za serikali, lakini pamoja na wingi wa shule hizo katika vijiji vyetu na kata zetu, lakini ukweli usiofichika, bado matatizo ya kutembea umbali mrefu kufuata elimu vijana wetu yalikuwepo katika halmashauri yetu. Lakini pamoja na umbali huo, ziko baadhi ya shule zilikuwa zinabeba mzigo mkubwa sana, na hapa nataka nigusie kata ya Kibindu. Shule yetu ya msingi ya Kibindu ilikuwa na wanafunzi wasiopungua 1236, na hapo ndio wakati nachaguliwa kwa mara ya kwanza. Mikakati yetu ndani ya halmashauri ililenga sio tu kuisaidia shule ile kupumua kwa kujenga miundombinu mipya ya madarasa na kutafuta walimu wapya ili wanafunzi wasome vizuri, lakini pia kupunguza wanafunzi wanaotembea umbali mrefu kwenda kufuata elimu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ujenzi wa shule mpya kata ya Kibindu umekwisha anza. Ninaposimama hapa katika podium hii mchana wa leo, nataka niwahakikishie sio tu Kibindu, lakini maeneo mengine yote ambayo yalikuwa na changamoto ya shule tumeweza kuyafikia. Wameeleza baadhi ya madiwani na viongozi wetu juu ya ushuhuda wa kazi nzuri na kubwa iliyokwisha fanyika. Kwangu mimi nataka niwakumbushe hadithi ya shule moja inaitwa Machala, shule ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ilikuwa unapotaka kusema mfano wa shule mbaya za Tanzania, shule ya Machala ndiyo mfano uliokuwa bora kati ya hiyo. Ilikuwa ni aibu sana kwangu mimi kama mbunge, lakini pia ilikuwa aibu kubwa sana kwa sababu kipindi hicho wakati wanasema aliyekuwa madarakani ni mzee wetu kutoka Chalinze, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tulitoa pesa nyingine zikiwepo za mfukoni mwangu kuhakikisha shule ile inajengwa na inakuwa katika ubora unaotakiwa. Leo hii waambieni wale watu waliokuwa wanaonyesha shule ya Machala katika ubovu wake, waende watupige picha, waambie Watanzania hii ndio ile shule tuliyokuwa wanasema kwamba ni mbaya, iliyokuwa mfano mbovu wa kuiga. Lakini sio hilo tu, tumejitahidi sana katika eneo hili. Leo tunapozungumza shule za msingi ndani ya wilaya yetu zinakadiriwa kufika 112. Tumejenga shule katika maeneo mbalimbali, tumerekebisha shule zilizokuwa kongwe ili kuzipa sura inayofanana na maendeleo ya Tanzania ya sasa. Tanzania ya sasa inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni Tanzania inayomeremeta, ni Tanzania ambayo watoto wetu wanapokwenda darasani kusoma wanasoma ukiwa na uhakika kabisa kwamba watakwenda vizuri shule, watasoma vizuri, Na hakika afya zao pia hazitakuwa hatarini. Lakini pamoja na hilo pia, wakati naingia kwa mara ya kwanza kwa mbunge mwaka 2014, nilikuta shule za sekondari zikiwa 17 tu za serikali. Lakini pamoja na shule hizo za serikali 17, pia walikuwepo ndugu zetu binafsi watano walioamua kuwekeza pia katika elimu ndani ya halmashauri yetu. Leo hii ninaposimama mbele ya mkutano huu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunazo shule za sekondari 25 zikiwa ni ongezeko la shule mpya 8 katika maeneo mbalimbali ya sekondari ndani ya halmashauri yetu. La msingi kwetu sisi si kuongeza shule za sekondari ziwe nyingi kama ambavyo tunaweza kusema, lakini msingi mkubwa ni ubora wa elimu inayotoka. Leo hii katika jambo ambalo nataka simame mbele ya umati huu ni kutoa salamu za shukurani ya kipekee kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wetu kwa kuanzisha ujenzi wa shule maalum ndani ya kata ya Lugoba inayoitwa Moreto, shule ambayo mwanzo ilitengwa kwa ajili ya vijana wa Kimasai, lakini baadaye katika ile filosofi ya umoja wa kitaifa shule ile imeingiza vijana wa namna mbalimbali. Shule ile imekuwa katika changamoto kubwa sana, mojawapo ikiwepo ile ambayo ameisimulia yeye ya kukosekana kwa vifaa vya wanafunzi baada ya kumaliza kusoma kukaa na kuendelea kutengeneza afya yao huku wakijiandaa na masomo kesho. Tulipata changamoto ya uunguaji wa mabweni, lakini leo hii ninapozungumza nao tumepata wahisani, na nataka niwaambie watu wa Lugoba, shule ya Moreto ambayo umeme haujafika bado, tunakwenda kuifunga umeme shule nzima, na vijana wetu wanaenda kukaa katika mazingira mazuri ili waendelee kufaulu vizuri. Ndugu Naibu Waziri Mkuu, jina Moreto ni jina ambalo linatokana na chifu wa kabila la Wamasai wanaoishi katika eneo hili la Chalinze. Alikuwa mzee wetu na waliotangulia wamemuenzi, na sisi ambao tunaendelea kuwa viongozi tutaendelea kumuenzi Chifu Moreto kwa vitendo. Hatutoacha jina lake liharibike na mfano wake uendelee kuwa mbaya. Tunataka shule iwasilishe alama nzuri ya mfano mzuri alioacha Chifu Moreto. Lakini pamoja na hilo pia, nasimama hapa nikiwa na furaha kubwa ya kueleza mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika utekelezaji wa ilani, hasa katika eneo la afya. Wakati naingia kwa mara ya kwanza, ndugu Naibu Waziri Mkuu, halmashauri ya Chalinze ilikuwa na uchache sana wa huduma za afya. Wameeleza waliotangulia, na katika maelezo yao nataka nithibitishe kwamba hakuna sehemu yote ambao wameeleza wakiongopa. Halmashauri yangu ya Chalinze kupitia mkurugenzi wetu Bwana Kosi, kwa hakika kazi kubwa ya usimamizi imefanyika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali imepeleka karibu kila halmashauri kati ya shilingi milioni 450 mpaka 600 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya huduma za dharura. Kwetu sisi ndani ya Chalinze tuletewe 1.2 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura. Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini Chalinze wamepewa hela nyingi bilioni 1.2 na wengine wamepewa milioni 400 mpaka 600. Ukweli usiofichika kwamba eneo la Chalinze ni eneo la kimkakati, lakini leo hii Mtanzania wa kawaida au yeyote yule anaposafiri na njia akitoka upande wa kaskazini mwa nchi yetu, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga, baada ya kuvuka eneo la Kabuku akipata shida ya kiafya, eneo lililo karibu ni hospitali ya Tumbi. Ujenzi wa jengo la dharura na huduma zake ni wazi kwamba unakwenda kuwasaidia Watanzania kutatua changamoto hizo. Lakini hospitali yetu pamoja na kwamba bado iko katika maendelezo ya ujenzi, ambayo kwa mujibu wa taratibu za ujenzi tunatakiwa tuwe na majengo 22 ambayo yatatoa huduma zote zilizo muhimu, lakini mpaka sasa hivi tumefikia majengo 15 na ujenzi unaendelea. La msingi kwetu sisi tunaendelea kukuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, endelea kutuhimizia kwa serikali kuu iendelee kutenga mafungu kwa ajili ya umalizaji wa hospitali hiyo, kwa sababu idadi ya watu tunaohudumia ni wengi sana. Hospitali ile kwa eneo lake inahudumia watu wa Morogoro wanaotoka maeneo ya Ngerengere na Kidugalo na maeneo mengineyo, lakini pia inahudumia watu wa Kibaha vijijini, ambao wanatoka maeneo ya Mgata, Magindu na maeneo mengineyo. Lakini pia hospitali hiyo inahudumia mpaka watu wengine wanaotembea katika barabara zetu katika nchi yetu. Tumejenga zahanati, mpaka sasa tumekwisha jenga zahanati 61 ambazo kati ya hizo zahanati 8 zinaendelea katika hatua za mwisho mwisho za ujenzi, lakini pia katika vijiji vingine zahanati zimekwisha kamilika. Wakati tunaingia tulikuta ziko zahanati 36, lakini pamoja na hilo pia vituo vya afya, wakati tunaingia tumekuta kuna vituo 4 ambao vituo hivyo vilikuwa vimejengwa katika maeneo ya tarafa, lakini kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza kwamba kila kata ndani ya halmashauri iwe na kituo cha afya, msisitizo mkubwa umeendelea kuwekwa kuhakikisha kwamba kata zetu zote zinajengwa vituo vya afya. Na furaha yangu kubwa kukuambia katika pamoja na hilo tumeongeza vituo vingine 6 ambavyo sasa viko katika maendelezo mazuri, vikiwemo baadhi vimekwishaanza kutumika, vingine vinaendelea kufanyika, na tunaishukuru serikali kwa kutenga shilingi milioni 600 kwa ajili ya kumalizia kituo cha afya Miono ambacho hakika mpaka atakapofika mwakani mwezi wa pili tutakuwa tumekwisha kamilisha majengo na huduma zitaendelea kutolewa katika kituo kile. Ndugu Naibu Waziri Mkuu, wakati tunaingia kama alivyoeleza waliotangulia, tumekuta wilaya yetu ikiwa mtandao wa maji umepelekwa katika miji mikuu, kwa maana ya kutoka pale katika chanzo chetu cha Wami mpaka Chalinze, lakini pia katika baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa halmashauri ya Chalinze, hususan katika maeneo ya Mgwewe, Kimange, Miono, lakini baadhi ya vijiji. Moja ya changamoto kubwa ambayo tuliipata baada nakuja, kulikuwa na kusuasua sana kwa utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi wa maji wa Wami Chalinze. Nashukuru sana awamu iliyopita iliongozwa na Mheshimiwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli hayati kwa kutenga pesa shilingi bilioni 17 kwa ajili ya kuanzisha mradi mpya wa maji unaotoka Ruvu unaokuja mpaka Mboga, ambao unakuja kusaidizana na mradi wa maji wa Wami Chalinze ili kuwafikishia maji wanachalinze wote. Kipindi kile wakati tunaingia, asilimia zilizokuwa zinahudumiwa na maji kipindi kile ilikuwa ni asilimia 62 tu ya wananchi wote wa Chalinze. Lakini pia uwezo wa chanzo chetu ulikuwa ni kutoa lita milioni 7.2 kwa ajili ya kuwafikishia wananchi wote. Tulikuwa tumefanikiwa kujenga vioski 114 na wateja tukahudumia wateja 3836. Leo ninapozungumza wanachalinze, shida ya maji tumeimaliza kwa asilimia 96. Wananchi wa Chalinze wote wanapata maji isipokuwa katika maeneo machache ambayo nitayasema hapa, ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwanza, tunawahudumia leo wamefika wateja 7,500 toka wateja 3,286, lakini tumeweza kufanikisha ujenzi wa vioski toka 114 mpaka sasa tuna vioski 1,224. Lakini pamoja na hilo pia tumeweza kuongeza uzalishaji wa maji toka lita milioni 7.2 mpaka sasa tunazalisha lita milioni 21. Kwangu mimi na wanachalinze, haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini kama nilivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa hakika mafanikio haya yanaacha baadhi ya maeneo yakiwa bado yana uhitaji huo. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa mtandao wa maji katika kata ya Kibindu, ambapo vyanzo vikubwa viwili vikiwemo kile kianzo cha Mjembe na chanzo cha kwa Msanja vimeendelea kukarabatiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ya kusemwa ya kuzungumzwa yako mengi sana, lakini pamoja na hilo pia niendelee kushukuru serikali yangu kwa kuendelea kuhakikisha kwamba huduma za jamii zimeendelea kuimarika katika maeneo yetu. Kama unaweza kukumbuka, kupitia ushuhuda mbalimbali, wananchi walipata nafasi ya kueleza juu ya miundombinu ilivyoendelea kuimarika katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Na katika mwaka huu wa fedha serikali imetutengea lami kwa ajili ya kilomita 4 za ujenzi ndani ya halmashauri ya Chalinze, na lami hizo zinakwenda kuwekwa katika mji wa Chalinze ambao ndio makao makuu ya halmashauri yetu. Lakini sio hilo tu, serikali imeendelea kuimarisha barabara za vijijini ikiwa ni maelekezo ya ilani ya mkakati wa kuunganisha vijiji na makao makuu ya kata zao, vitongoji na makao makuu ya vijiji vyao, ili kuweza kutoa huduma na kufikisha huduma kwa wananchi wetu katika mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeendelea kutenga 10% ya mapato yetu ya halmashauri, na kama ilivyoelezwa katika taarifa yetu kwamba halmashauri ya Chalinze ni moja kati ya halmashauri 16 ambazo zinakusanya pesa zaidi ya 15% ya maendeleo inayotakiwa. Tumeendelea kuhakikisha kwamba halmashauri yetu imeendelea kufikisha fedha zile katika eneo la maendeleo ya wananchi. Sisi kwetu kipaumbele kikubwa ni maendeleo ya wananchi na sio posho tunazolipana katika vikao. Na katika kufanya hivyo, kwa kweli nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa halmashauri Comrade Hassan Mwenyikondo, lakini kwa kipekee kabisa madiwani wote wa halmashauri ya Chalinze kwa jinsi ambavyo wamekuwa na uzalendo mkubwa wa kuweka maslahi ya wananchi kwanza kabla ya maslahi yao wenyewe. Kwangu mimi hii ni alama ya ushindi mkubwa sana kwa maendeleo ya watu. Chalinze unaona leo hii ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu, tumeirithi kutoka kwa wazee wetu, mafanikio yake ni pamoja na hatua hizi kubwa zinazofanyika toka kwa wenzetu hao. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, natambua kuwa wewe kwa nafasi yako ulionayo unahudumu katika Wizara ya Nishati ambayo leo hii tunaposimama hapa mbele yako ni moja ya eneo ambalo nataka tujivunie sana kwa mafanikio. Wananchi wetu wameweza kufikiwa kwa nishati kwa asilimia kubwa sana. Leo tunapozungumza hapa, kati ya vijiji tulivyo navyo 75 pamoja na mitaa yake ndani ya kata zetu 15 za halmashauri ya Chalinze, tumefanikiwa kupeleka umeme katika kata zote na vijiji vyote. Changamoto tulionayo ambayo bado tumeendelea kuitekeleza ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kupata mwamko wa kuunganisha umeme na nyumba zao. Yako baadhi ya maeneo ambayo siwezi kusema kwamba nafurahishwa sana, lakini kiukweli naombeni sana madiwani wenzangu, lakini pia kwa sababu natambua kwamba katika hadhara hii tunao pia wenye viti wetu wa vijiji, tuendelee kuhamasishana ili tuendelee kujiunga na nishati ya umeme ili wananchi wetu waendelee kufaidi fursa zinazotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hilo pia umeme umeunganishwa katika shule zetu za msingi almost karibu zote. Katika shule za msingi tulizonazo 108, umeme umefika katika shule 90 ambazo hazina umeme kwa sasa, ambazo tayari zina miundombinu ni 18 tu. Niwaombeni sana wenzetu wale wanaohusika na utengenezaji au uunganishaji wa umeme, hasa wenzetu wa TANESCO na REA, muendelee kufanya kazi kubwa, kwa sababu ni kiukweli kabisa tunaweza tukasema tusiwape hongera zenu hapa, lakini nataka nikwambie ndugu naibu waziri mkuu, tunaye mtu hapa bwana, mimi nitasema kwa sababu unajua watu mwingine, Mheshimiwa naibu waziri mkuu, iko changamoto ya watu kutopenda kusemeana. Sasa mimi nimekuwa na tabia na nadhani hao wote wanaweza kuwa mashuhuda, na ninawaambia kwenye ziara zangu kwamba mimi sitaki kuwa msemaji nikiwa mbele ya sanduku mtu akiwa ameshafariki. Sio jambo jema sana.